Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ya bwana, maoni ya watu yamezidi kuwa mengi sana hapa kwa Baba Levo baada ya Baba Levo bwana kuwa ameposti familia yote wakiwa wanakwenda London na hapa walikuwa Dubai. Safari ya kuelekea huko London. Kila mmoja amemkubali Mange Kimambi kwa kila ambacho Mange Kimambi alikisema kwamba hii familia bwana, wote watakwenda London kumsupport Diamond Platnumz, na Zuchu atatokea mara ya mwisho kabisa kama surprise. Na kweli bwana, vitu ambavyo Mange Kimambi alivisema ndivyo ambavyo vinafanyika.
Please stand clear.
Dubai, we are here.
الأبواب تغلق.
Kim.
يرجى إفساح المجال.
Eh? Mambo ni mazuri. Baba yake na leo. Umeona? Mama D, Mama D. Eh?
Please hold on.
Niko na bibi mkalimani.
Train is departing.
Jamani, mtatuangusha.
Next stop, Gate A.
Treni ndugu yangu. Treni ndugu.
البوابة.
Ewa. Si treni za Dubai. Nyie msome, mmekanyaga hivyo kuja kuzurura, msome. Bana, tuko kwenye treni hapa Dubenga. Safari ya London kwenda kumsupport Lukuga. Hakuna namna yoyote.
Huyu akasema kwamba Mange Kimambi ni chombo cha kuaminika zaidi. Huyu akasema kwamba Mange Kimambi usemage uongo, no reform no election. Yakasa kwamba anasema muja kuona maajabu kwenye page yangu. Okay. Yakasa pia kwamba no reform no election, watu bwana, ilikuwa inajulikana kuwa hao wote wanaenda, lakini ona watu sasa hivi kwamba watu bwana, ilikuwa inajulikana kuwa hao wote wanaenda, mmeanza ona watu wa Mange Kimambi, sijui maana gani. Mange Kimambi ni jasusi aisee haswa. Yakasa pia kwamba pesa za Watanzania jamani, mnaenda kuzira London, no reform no election. Kweli Mange Kimambi asemagi uongo aisee. Au akaja akasema kwamba anasemaje what anasema no reform no election, Mange Kimambi mitano tena. Mbona miaka ya nyuma walikuwa wanasafiri pia jamani? Kwa sababu kwamba ila Mange Kimambi yuko mbele sana ya muda. Yakaja akasema pia kwamba hili igizo la CCM tumeshalijua mpaka season final. Anasema shikamoo Mange Kimambi. Kumbe serikali inawagharamikia hawa watu jamani, kweli du. Kuna vitu tele vya kufanywa kusaidia raia huko, lakini serikali inagharamia Diamond Platnumz na familia yake wakaenjoy London. Akasema kwamba Mama Dangote kapendeza sana. Huyu akaja akasema, nasemaje huyo? Anasema kwamba mnaoyafanya yote ni marudio tu. Hapa ni no reform no election mpaka mtaelewa tu. Yakasema kwamba ndo hizo dola 500,000 mlizopewa, si ndivyo? Mange Kimambi ni mmoja tu jamani. Yakasema pia kwamba you people don't want them to go and support their son. Anasema brother and husband. Yakasema pia kwamba upo na bibi yetu, kwa sababu kwamba kodi zetu jamani zinaenda kuliwa London. Yakasema pia kwamba inabidi tustahimili, tuzidi ku muomba Mwenyezi Mungu, maana washakatiwa tiketi, washapata visa, washalipiwa mahoteli na kila kitu. Kubadilisha tiketi ni gharama sana, na nadhani kukanseli hoteli kwa watu wengi nadhani pia ni ngumu, so inabidi wajitoe kimasomaso, wajitoe ufahamu. Hela yoyote ya haramu hainaga baraka. Unadhurumu haki ya Watanzania wengi walio maskini, alafu unawapa watu wakafanye ujinga. Anasema ndio maana Mungu anawaaibisha na kuwafedhesha. Kabla hamjatenda hilo jambo, ni huzuni kubwa sana kwa Watanzania walio maskini. Anasema kwamba laana tulai. Yakasa kwamba kwa hiyo ndo Zuchu atakuja kama surprise. Okay, anyway, sawa bwana. Shikamoo Mange Kimambi, maana ulishatuonjesha ushatutonya zamani. Mange Kimambi kumbe sio muongo, ni harari deni kufika trilioni 107. Ila Mange Kimambi bwana, du, Mange Kimambi nimemuogopa, kumbe habari ilikuwa ya kweli aisee. Du, no reform no election. Da, haya maisha bwana yanafikirisha sana aisee. Kwa hiyo hizi ndo zile pesa zilizotengwa zimeanza kufanya kazi. Mange Kimambi shikamoo. Zuchu atakuja kama surprise eh? Movie ndo ishaanza.
Movie ndo ishaanza na tushahadisiwa yote mpaka mwisho. Sasa Mange Kimambi hasemagi, anasema Mange Kimambi amesema ukweli kwa sababu kwamba kwani Mange Kimambi kasemaje? Mbona kila mtu jamani, Mange alisema nini? Kwa sababu kwamba nenda kwenye akaunti yake chini chini huko ukajionee mwenyewe, maana ukihadithiwa story ni ndefu sana. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje, everyone left kwamba Awazuchu, kwa nini jamani yeye hamkwenda naye? Huyu akaja akasema pia kwamba likes za Diamond Platnumz, kwamba likes za Damange anachukua hapa, kumbe kweli Damange aisee, roho inauma sana sijui nini, kwamba roho inauma sana sijui kwa nini. Familia nzima akaweka emoji ya kulia. Akasema kwamba haki umenichekesha sana, ndio nini tena kodi zetu jamani tuna zitafuta wenyewe zinaenda kuliwa.
Ndugu zangu, imenibidi niheme kwanza. Hii habari ni ya Diamond, lakini sio habari ya umbea, ni habari ya kitaifa zaidi. Ndugu zangu, CCM wamejipanga vita kwenye mtandao. CCM wamejipanga vita kwenye mtandao. Tusiwachukulie poa. Tusijione vita mtandao tumeishinda, hatujaishinda. Ndio kwanza asubuhi, inabidi tupambane. Na habari nimeleta huku kwa sababu habari sijaletewa na umbea wangu wa siku zote wala nini, nimeletewa na watu wa system. Nimeletewa habari na watu wa system. Ndugu zangu, zimetoka dola 500,000 kwa ajili ya kiki inayoenda kufanyika London wiki ijayo. Inaanzia wiki ijayo hiyo kiki, na itakuwa kiki endelevu mpaka uchaguzi utakapofanyika mwaka huu. Mmenielewa bado hamjanielewa ndugu zangu? Zimetoka dola 500,000 kwa ajili ya hii kiki ya London tu inaenda kufanyika wiki ijayo. Ndugu zangu, wiki ijayo hiyo trip ya London, CCM wamejitoa kila kitu. Hiyo trip ya London, Diamond anaenda na ukoo wake wote, kina Mama Dangote, kina Esma, mpaka watoto wa Esma, mpaka kina Tiffah wanatakiwa kwenda kwenye hiyo trip, kina Tiffah, kina nani. Ndugu zangu, limetoka mpaka dau la Mama Dangote. Kwa ndugu zangu, hakuna kula, hakuna kulala huu mwaka mzima, mpaka wanahakikisha CCM wanahakikisha sasa hivi social media ya Tanzania tutamuongelea Diamond, King'ang'a, Mama Dangote, Esma, Jux, mke wa Jux.